Baby. Sasa asubuhi njema yenyewe tuonane. Unajua mida yangu.
Sawa mume wangu, kazi njema.
Aweza. Njoo basi hapa mara moja mwanangu. Sasa hapa mwanangu, najua nini? Umeiona hii? Hii inatakiwa ipigwe msasa tumalize kazi za watu ni zina kazi haziendi. Hapa hivi nini mnazipanga panga hizi, maana naona huu muda wa time linaenda, nataka nifanyeje niwahi maskani leo. Si unaelewa? Shemeji yako nini yenyewe uhakika. Haina noma. Sasa hapa nipitie maemezi hapo ili nikajue namna ya kufanya. Sasa hizo hapa fanya basi kama nilivyokuambia. Fanya hivyo. Mke wangu. Mke wangu. Vipi? Mbona umelala sasa hivi vipi?
Mume wangu, nimechoka, nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu.
Sasa mke wangu, hii hapa yenyewe utapika sawa, maana nimekwambia nataka niende kwa mzee Yakobo. Kwa mzee Yakobo pale na shida naye moja.
Ndio.
Sasa hapa hivi nimekununulia na hii hapa maelekezo, nyanya ipo, kitunguu utapika hapo na ndizi hizo tutakula mke wangu. Unasemaje?
Asante sana mume wangu.
Sasa mimi nikuache yenyewe, narudi muda si mrefu.
Sawa.
Poa.
Aya, usichelewe.
Poa mke wangu. Haya.
Kila siku maisha yangu yanazidi kuharibika kila kukicha. Kila siku mwanaume anaondoka ananiachia shilingi 1000 mezani. Haya maisha mimi nitayaweza kweli? Hapana, sitoyaweza.
Maisha, maisha. Zamani walipiga nyumbani kwao wameshindia ugali nyumbani.
Mzee Yakobo.
Kijana, marhaba kijana, ni mzima bana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ishara.
Shikamoo. Mzima. Familia hapa nyumbani. Mzee wangu.
Nipo kijana,
Asante sana hapa za hapa nyumbani.
za hapa ni njema, za huko tokako
Ndio. Nashukuru Mungu pia.
eti.
Si ndio.
Kijana wetu nakutana pilika pilika, umepotea sana kijana wangu.
Nipo mzee wangu, sema tu majukumu, si unajua ukishakuwa mwanaume hivi nini, familia lazima hivi utoke nini uende kupambana. Sema nakuona unafanya fanya usafi.
Nilikuwa nafanya mazingira hapa, nilitaka kutoka na wewe umenikuta, narekebisha rekebisha usafi mazingira.
Ndio ndio. Sawa sawa. Sasa mzee wangu.
Karibu kae. So unajua vitu vyetu sisi vya Kiafrika kweli kweli.
Asante. Asante. Sawa sawa.
Yani hebu niambie kijana, labda ujio wako una neema.
Sasa mimi hapa. Ujio wangu mimi ni mzuri, sio wa shari.
Sawa sawa,
Nimekuja hapa mimi lengo langu kubwa nimekuja kuulizia shamba la kulima, maana mwaka huu nataka nilime na mke wangu, maana sasa hivi chakula kimekuwa ni shida sana.
ndio sawa kijana. Kabisa kabisa, kwa kweli kijana, ukikumbuka kulima, unajua jembe alimtupi mkulima.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Utakachopanda chochote lazima ufanikiwe.
Ni kweli.
Na hapo kijana, mimi na maeneo makubwa sana.
Da, najiuliza sana ni kwa nini mke wangu amebadilika hivi, lakini ngoja nimpe muda tuone, huenda atabadilika.
Wabata kama kawa guli kabisa.
Se shwari se. Afreshi.
Hivi juzi Simba walitokaje? Si unajua mimi sikuenda kuangalia kabisa.
Juzi Simba kama vile ametoka na bao mbili.
Bao mbili live kabisa, nakubali.
Amefunga
Nikwambia mimi usajili wa Simba sio kama wa zamani, si unajua?
Ah,
Sasa ndo hivyo. Yaani China zile timu sijui Yanga sijui nani. Zile wana jezi kama wauza nyanya sokoni.
wewe mbona unadharau jezi yetu? Mbona jezi yetu iko vizuri tu.
Sio kudharau jezi blaza. Ile jezi ina madoa madoa kama nguo za batiki kweli.
Ile wewe ile jezi kali mwanangu, msimu huu yani hakuna timu iliyotoa jezi kama ya kwetu.
Sio kali. Wapi blaza? Alafu unajua sikia. Mambo vipi?
Poa, vipi dogo?
Mzima kabisa.
Safi.
Safi kabisa. Sasa sikia,
Taarifa na wenyewe.
Blaza mwenyewe ndo yule pale.
Mwamba yule.
Ah. Haya,
Sasa mambo vipi?
safi, mambo.
Poa kweli.
Kwema za wewe?
Samahani sister, nilikuwa nikitokea hapa kule, kikweli sio siri, moyo wangu umeniuliza huyu mwanamke ameshushwa au ameumbwa?
Kweli.
Ndio maana nikamwagiza dogo aje akuite, maana ningepata kuelewa vipi umeolewa?
Yaani mimi nimeolewa. Sasa fanya kitu kimoja. Mimi ninawahi. Naomba unisaidie namba zako za simu nitakucheki.
Utanicheki kweli au ndio umeonyesha?
Kweli kabisa, wewe nitajie namba.
Huyu mwanaume toka ameenda huko Japani hapigi tena simu siku hizi, meseji zangu anazipuuzia. Ukuta hata ameoa huko, ana mwanamke wake wanakula maisha. Ngoja nimpigie hapa rafiki yangu, labda atanipa japo kawazo. Hodi shoga yangu,
Karibu shoga yangu, karibu.
kulikoni kukaa nje?
Nimekaa tu hapa nje napunga upepo, karibu tukae.
Acha na mimi niliunge. Rafiki yangu, nina matatizo mimi, usinione uso umenishuka, na matatizo huyo.
Shoga yangu, matatizo gani tena?
Yameamua kuniandama huu mwaka. Huyo mme wangu ameenda huko Japani. Mwanzo tulikuwa tu maisha vizuri, sasa hivi simu hapigi, meseji hatumi, nikituma hajibu, pesa hatumi, yaani kanitelekeza tu kimambo, yaani haeleweki. Sijui hata nifanyeje, yaani nimewaza nimechoka. Sijui hapo nishaurije shoga yangu, hivi nifanyeje?
Mimi cha kukushauri shoga yangu, huyo mme wako atakuwa ameshapata huko mwanamke. Sasa cha msingi hapa, twende huko, kuna mganga wangu.
Usiniambie.
We acha tu shoga yangu, kwanza huyo mganga tuje twende nikupeleke akakutengenezee dawa, umvute kutoka huko aliko, umrudishe. Usiache mwanamume wako hivyo hivyo.
Una uhakika anarudi huyo?
Yaani atarudi shoga yangu, mimi si ndo nakwambia.
Huyo mtaalamu atakuwa ni hatari. Hebu anifanyizie huyo nimrudishe.
Yaani we fanya hivyo, fanya hivyo,
Hasa hapo tunaenda lini? Ni mbali sana kwa huyo mtaalamu.
hata sio mbali shoga yangu, labda hata kama ukija kesho asubuhi tunaweza tukaondoka.
Wewe kesho mapema nakuja hapa. Si sio mbali, sio nauli, nauli sio kubwa sana.
Nauli hata sio kubwa, tunaweza hata tukatembea kama hauna nauli shogangu, ili tu nikusaidie.
Sio mbali kumbe. Nakuja kesho asubuhi shoga yangu nakuja. Mimi shida yangu ilikuwa tu ni hiyo.
Shogangu usijali, ila pole shoga yangu kwa unayoyapitia,
Nirudi niendelee na mahangaiko yangu. Shoga yangu. Mazito.
usijali. Haya,
Ngoja mimi niende shoga yangu.
Ya mke wangu.
abe wangu,
Mke wangu pale ule muda nilivyokuaga pale si nilikwambia naenda kukutana na mzee Yakobo.
ndio.
Bana mzee Yakobo mimi nimemtafuta na shida, nilikuwa na shida naye moja. Ni swala la shamba. Umeona? Nimeenda pale kaniambia shamba lipo uhakika. Kijiji fulani hivi, sema nimekisahau hicho kijiji. Lakini mimi nilichokuwa naomba mke wangu kwa wakati huo, mwenyewe unaona sasa hivi hali ilivyo ngumu, nakupa 1000 uriziki. Nilikuwa nakuomba mke wangu tuende shambani. Sawa, huu mwaka tulime, angalau chakula kiwemo ndani. Tujikimu kwenye chakula. Na wewe unalionaje hilo swala mke wangu?
Hivyo mbaba wewe ushaanza kunichoka hivi wewe, hivi unavyoniangalia vizuri hivi, mimi ni wa kunipeleka shamba? Sasa sikiliza wewe mwanaume, unataka kunipanda kichwani. Sasa tafuta washamba wenzio uende nao shamba, tumeelewana?
Sasa mke wangu mimi si ndo naishi na wewe humu ndani. Mbona sasa unaonesha yani unaonesha dharau kama hizo, yani mimi sio kukuchoka, kwani mtu kukuambia kwenda kulima ili mpate chakula kakuchoka? Mbona hivyo unanivunjia heshima?
Sikiliza we mbaba, mimi kama swala la tumefikia kwenye swala la kwenda shamba, bora tuachane.
Mimi kama masuala ya kwenda shamba siyawezi. Tafuta hao washamba wenzako uende nao shamba, siyawezi. Naona huko tunakoelekea unaelekea kubaya, mimi na wewe.
Mke wangu, mbona unafikia mbali hivyo? Yaani umefikia sasa hivi hatua mpaka unaniambia kwamba yani mimi ni mshamba, yani nitafute washamba wenzangu nikalime shambani. Kwa hiyo yani hivi mimi kukwambia twende shambani ninakuwa labda nimekosea hapo, si ndio?